Now you have to agree that Kenya is the house of creativity. Kenyans can bring out all the possibilities of a certain situation. Now there's this thing of one term. We have seen so many possibilities which Kenyans have brought up. Eh? But I want you to check this one of Njugush.
Oh my God.
Wewe, you came here alone, you live here alone. Tafadhali nyi wacheni kupiga makelele. Na wale nao waingie kwa class. Faster, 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 faster. Na hiyo duty ifanywe. Kwa nini hamfanyi duty? Kijana, na wewe umetoka wapi?
Yeah, sana si after kumaliza exam za term 1 sasa ni term 2. Na mimi at least though nimechelewa kuja shule. Lakini sasa hii term 2 nataka hata kama nimechelewa na wiki moja. Naweza perform.
So uingie term 2.
Eh. Term 2.
One term haujafanya kitu. Sasa unataka uingie term 2.
Unajua naweza jaribu term 2.
Ulimaliza kazi kama home science, mlimaliza kazi ya chapati?
Hapana.
Kazi ya chapati mlimaliza?
Hapana.
Na unataka kuingia class ati ni term 2.
But term 2 naweza jaribu.
Mambo ya nyinyi unajua mnanifurahisha. Mambo ya shairi mlimaliza? Kuna shairi mlikuwa mnafanya, mlimaliza? Unataka kuingia term 1, term 2.
Naweza zimalizia kuandikia term 2.
Hapana, tunamaliza hapo. Kwani hiyo term 1 ilikuwa ya nini? Hiyo one term ilikuwa ya nini?
Hiyo ilikuwa strategy.
Si basi mngeruka mkuje term 2. Kama term 2 ndio kazi inafanywa.
Ni ile sikuwa prepared kwa hiyo exam.
Hamkuwa prepared. Hii mkasema oh, ate kuna hebu ile kitu utafanya ni kama utarudi hiyo term 1, tutatoa tu one term, urudie hiyo, tuone kama utakwenda hapa.
Sasa nirudi nifanye exam kwanza za term 1.
Ama uende nyumbani.
In whose hands will you be safe?
Yeah, it is a must you go juu sasa kama umeshindwa term 1, what makes you think term 2 utaweza?
Lakini naweza jaribu term 2.
Kidogo kidogo unabadilisha desk, unasema desk ndio ilikuwa baya. Kidogo kidogo hamtaki choka za white, mnataka za yellow. Kidogo kidogo mnasema mbadilishiwe mwalimu, mumeleta mwalimu mwingine. Huyu mwalimu anatolewa hii class anapelekwa hii, bado hampiti. Mnataka aje?
Ah, ni ile
Ni ile nini?
Na nini nita explain huko mbele term 2.
Term 2. Term 2 unataka term 2.
Hii one term, huwezi ni judge na one term. Hii term 1, unajua kwanza hata term 1 inakuanga easier. Sasa nikicombine zote nikimaliza term 2 exam, mimi naweza fanya exam zote ya term 1 na term 2, term 2.
Si basi Mwanafunzi ungeruka, ungeenda tu hata term 3, wacha hii tu. Ungeenda 3 kama unaona ndio utafanya zaidi. You just go home. And I'm saying you must go. Just go home.
I must go home.
Yeah, you must, because now the way it is, mwalimu mzazi amekuwa akilipa fee. Si ni kweli?
Yeah.
Analipa fee, wewe ukuje usome. Analipa fee hii term moja tuone kile utafanya. But wewe ni nani? Ni mchezo. Mara nasikia hauko kwa class yako. Si unashindaga na ndege, kwa nisi na ndege. Unashindaga umeenda class zingine. Mara umeenda sijui class ile wanasoma Chinese, mara umeenda ile class wanasoma French.
Nilikuwa nataka kujaribu nini nione huku kwingine.
Uone sasa na uliona. Sasa enda nyumbani, enda sema ni hiyo term moja. Na wenzako your company hiyo mmekuwa mkipiga nao makelele. Si ninakuaga nikiwaona mkifuatana. Eh? Akina Kim, ambia Kim muende na yeye.
Kim pia haingii nini?
Na akina Oscar.
Pia naye haingii kufanya nini exams za term 2.
Huyo hata hii shule hata wairudi.
Hatu wengine term 2.
Endeni mtafute shule ingine.
Lakini na mtu ukianza hii kitu na kuanga lazima umalize term zako.
Sasa nimesema it is my terms. I am
Unataka kutolewa term 1 uende term 2. Na hujamaliza homework, hujafanya mitihani. Homework ya home science ya chapati hujafanya, hujamaliza. Kazi ya shairi sha hujafanya, hujamaliza sha kwa shairi. Ya nayo pia Riggy G si kidogo. That guy is fearless.
Unasema ni one term. Ataenda one term. Sema one term. Wewe William Ruto. Wewe Kasongo. Wewe muuaji.
Oh my God.
Wewe mwizi. Wewe Kasongo.